Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Karibu tena kwenye programu yetu. Naitwa Mchungaji Lugema. Karibu sana kwenye programu hii ya maswali na majibu. Na uzuri wa programu hii ni kwamba mimi namwamini Mungu katika balanced gospel, ukweli ambao hauchanganyi ndani yake masuala ya kielimu, masuala ya kitamaduni za Kiafrika au za Kizungu, masuala yoyote yale ya kidunia au maarifa ya wanadamu. Tunasimama kwa neno la Mungu ambalo limebalansiwa, limepimwa, likathibitishwa mara saba. Neno la Mungu peke yake ndio nguzo inayotumika kwenye programu hii ya maswali na majibu. Swali ambalo tutakuwa nalo tena wakati huu ni swali kutoka kwa ndugu Isaya Paul ambaye ameuliza maswali kadhaa mengi tu. Ukiyafuatilia kwenye programu yetu na YouTube channel yetu utakuta, na pia nikukumbushe kusubscribe, kushare, kucomment na kuacha some questions kwenye comments na tutazijibu for sure. Ndugu Isaya Paul ameuliza swali linalosema, je, ni sahihi kushiriki kwenye harusi ya mtu ambaye alikuwa na mwenza wake na kisha wakafarakana na kutengana na kuamua kuoa au kuolewa na mtu mwingine? Je, ni sahihi kushiriki harusi ya mtu ambaye alikuwa na mwenza au tuseme alikuwa ameshaolewa au alikuwa ameshaoa na kisha wakafarakana na kutengana na kuamua kuoa au kuolewa na mtu mwingine? Okay, sasa moja tu swali linasema mtu aliyeoa. Achana na haya mahusiano ya vijana wa mtaani. Swali linasema mtu ambaye alishaoa. We know for sure, kwa sababu haya ni maswali sensitive sana. Hatuwezi tukajibu tu kama watoto wadogo. We have to sit down kutumia wisdom and biblical logics ili tupate kitu ambacho ni sahihi. Ukweli ni huu, swali liko clearly, mtu ambaye kaoa, mtu ambaye kaolewa. Kwa sababu kuna hii michezo ya mtaani sasa hivi vijana wanachukuana, wanaidiana, wameoana, lakini mwisho wa siku they are not serious, hawajui wanachofanya, wanaachana achana, baadaye anaamua mtu kuoa sasa serious. Yeah, ingawa kuna tafsiri nyingi za mambo ya ndoa, lakini hapa tunaongelea kwenye kitu serious. I mean kitu serious, mtu kaoa, kaolewa na inajulikana, wana stashahada, kwa sababu pia huwezi ukatoa talaka kama haukufunga ndoa, wala huwezi ukapewa talaka kama haukufunga ndoa. Kwa hiyo swali letu liko clearly kabisa kwa watu ambao wameoana kabisa kabisa kabisa. Na swali linasema hivyo kwamba je, hawa watu sasa waliooana wakiachana tunaweza tukaenda kushiriki kwenye harusi za kwao tena? Okay, maandiko yanasemaje kwanza kuhusu kuachana? Kwa sababu kuachana kibiblia kupo. Wale ambao wanasemaga ndoa ikifungwa hakuna kuachana ni uongo. Kuachana kupo. Kwa hiyo tunaangalia kwanza ukweli juu ya masuala ya ndoa na uhalisia wake. Kitu cha kwanza, Mungu hapendi kuachana. Mungu hapendi kuachana. Na kitu cha pili ni sababu ipi inaweza ikafanya kuachana? Sababu ipi inaweza ikafanya kuachana? Kwa kitu cha kwanza, Mungu hapendi kuachana na hairuhusiwi kuachana. Kitu cha kwanza hicho. Cha pili ni sababu ipi inaweza ikafanya watu wakaachana. Okay, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mathayo 19:9. Mathayo 19:9. Na mimi nawaambia ninyi, kila mtu atakaye kumwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amwoa yule aliyeachwa azini. Kwa Kiingereza, and I say unto you, whosoever shall put away his wife, except it be for the fornication, and shall marry another, committeth adultery. And whoso marrieth her which is put away doth commit adultery.
Iko wazi kabisa. Sasa kitu cha kwanza kabisa, Biblia imeweka mipaka migumu sana kwenye kuachana. Mipaka migumu sana kwenye kuachana. Na hasa sana kaongelea hiki kipengele cha uasherati tu. Yaani unajua ndoa ni agano la damu. Huo ndio uumbaji wa Mungu ulivyo. Ndoa ni agano la damu ambalo linavunjwa pia kwa kanuni za damu. Na hiyo ndio sababu pekee kibiblia. Kwa hiyo Yesu anasema mtu yoyote yule ambaye kashaolewa, iwe ni kwa kugombana, iwe ni kwa kutishiana kuuana, iwe ni kwa kunyanyasana, hiyo ndio sababu zinafanya watu waachane, iwe ni kwa kutukanana, iwe ni kwa kukoseana adabu, iwe ni kwa ulevi, kwa wizi, whatsoever. Hata mkipishana mambo ya imani, kusoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 7, hata mkipishana kwenye imani, wewe umeokoka, yeye akaamua kuwa mpagani, hamruhusiwi milele kuachana, hamruhusiwi. Ukimwacha hawezi akaolewa tena, akaoleka, hawezi, haiwezekani. Akaolewa tena ikawa sawa, haiwezekani. Kwa nini? Biblia inachosema akienda kule huwa anaenda kufanya uzinzi, mwanaume au mwanamke. Ndio Biblia inavyosema kwamba yoyote yule atakayemuoa yule, si nimesoma kwenye maandiko watu wa Mungu, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa uasherati akaoa mwingine azini, naye amuoa yule aliachwa azini. Na hiki kipengele ni kigumu kidogo, kwa sababu pia kuna watu wanaenda mbali. Hivi mchungaji, kwa mfano watu waliachana wakiwa hawajaokoka. Hivi mchungaji, watu wameachana wakiwa hawajaokoka wakaja kuokoka, Inakuwaje? Yaani aliachana hajaokoka, halafu akaja kanisani akaamua tena kuokoka, akaamua kukaa na Mungu tena, na baadaye akaamua kuoa au kuolewa. Hapana, Biblia iko clearly, haikuongea kwamba mlokole akiachwa, akimwacha mtu akaenda kuoa tena ndo azini. Ilisema na kwenye Biblia ya Kiingereza wamesema whosoever. Kwenye Biblia ya Kiswahili kila mtu, kila mtu, yani wewe kama ni mtu, Yani wewe au mimi, ile kwamba mimi ni mtu, nikiachana na mke wangu siruhusi kuoa tena, wala mke wangu haruhusiwi kuolewa tena. Mimi siruhusiwi kuoa tena, narudia, siruhusiwi kuoa tena, wala mke wangu haruhusiwi kuolewa tena, isipokuwa labda ni kwa uasherati. Yaani nikimkamata mke wangu anafanya uasherati, nikapata ushahidi, naruhusiwa kumwacha, kampa taraka, alafu nikaoa tena. Akinikamata mimi anaruhusiwa kunipa taraka, akaolewa tena. Iko wazi, hivyo ndio ilivyo kibiblia. Lakini kwa sababu nyingine yoyote ile, eti kwamba sio hatukuwa hatujaokoka, no. Yaani kuokoka, mojawapo wa kanuni kubwa kuokoka ni kurudi kwenye kweli. Kuokoka ni kurudi kwenye kweli. Kwa hiyo ile kwamba umeokoka uliacha, tutakwambia mume wako si yupo mtani. Haya, tunaanza reconciliation. Inatakiwa urudiane na mume wako muishi. Na kama huna adabu urudi kuwa na adabu. Na kama mmeo pia hakuwa anajitambua, akili hamnazo, arudi kuwa na zimo. No option, no excuses. Neno la Mungu halina excuses. Na hii ndio tabia kubwa wa Kristo. So many excuses. Neno la Mungu halina excuses, rafiki. Na ndio maana kwenda mbinguni ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Okay, kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza Biblia inasema, lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo sio mimi, ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye na akaye asiolewe, au apatane na mumewe tena, mume asimwache mkewe. Maana yake ni ile ile, kwa mkija mkaokoka, Mligombanaga mkatishana kuuana, sijui mume wako bado ni mlevi, wewe dada umekuja umeokoka, hauruhusiwi kuolewa, ni mpaka urudiane na mmeo. Haya mambo ni magumu haya. Najua kuna watu vichwa vinauma. Oh, sasa mimi yule ni mkorofi sana, siwezi. Ndio Biblia inavyosema. Ndio maana nakwambia Biblia haina excuses. Tutakufundisha namna ya kuomba, tutakufundisha na kukusaidia imani yako ikue, ambayo inaweza ikabadilisha mazingira. Inaweza ikabadilisha mazingira. Mungu anaweza akapita katikati akafanya kwake. Na Mungu anaweza akaleta mabadiliko ukarudiana na mmewe, lakini si kwamba ukija kanisani ndio uolewe tena. Hapana. Hapana. Labda niweke tu hapo kitu kimoja sawa, kwa sababu mambo ya ndoa yana conditions. Kwa mfano, kuna mtu anakuja kuokoka pia. Anakuja kanisani anataka kuokoka, halafu alikuwa ni mke wa pili. Inakuwaje? Kama alikuwa ni mke wa pili, yule sio mke. Ile ni kwa tamaduni zenu, lakini kibiblia sio mke. Akishakuja kanisani anatakiwa akaachane na mume wake, aachane na mume wake ambaye alikuwa anamuita yeye ni mume wake, kwa sababu kibiblia yule ni haramu na sio mume. Aolewe upya, apate kijana, mtu ambaye hajaoa, aolewe upya. Okay, sasa tunarudi kwenye swali. Nilikuwa najaribu kutoa ufafanuzi. Kwa kuwa kuachana nje ya uasherati ni haramu, ndoa yoyote inayofungwa kwenye uharamu huo ni haramu, na yoyote anayehudhuria kwenye hiyo ndoa na yeye ananajisika, kwa hiyo ni dhambi. Yaani mimi kwenda kwenye ndoa ya mtu najua kabisa alishaoaga, alishaolewaga, ni dhambi, no option, na jehanamu naenda. Naenda. Ilitakuwa nimwambie ukweli na nisifike. Cha pili, kuongezea tu, kuchukua mahali wazazi. Mtoto wako akiachana, usichukue mahali tena. Mzazi wa kiume, mwenye mtoto wa kiume, mtoto wako akiacha, usiende kulipa mahali tena. Anatakiwa arudiane. Biblia inasema kama alikubali kuacha, akae alivyo, asioe wala asiolewe, la sivyo akapatane na mwenzi wake tu. Ila kwa uasherati sawa, talaka inaruhusiwa. Mungu awabariki sana. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike na kuendelea kutembelea mara kwa mara kwenye YouTube channel yetu kwa maswali mengine na majibu sahihi. Amen.